Moja nyingine wameguswa na maneno haya, Baba ukapate kuonekana kwao. Mama huyu tazama, amekuja mbele yako sasa na amekiri kuja kwa ajili ya KKKT, na wala KKKT hawakutualika. Tumekuja sisi baada ya kuongozwa na Roho Mtakatifu ili atuweke mahali hapa. Ndio maana tumeliombea eneo hili na tukaongozwa kwamba tunatakiwa tufanye mkutano mahali hapa. Bwana asifiwe.
Kama utakuta tayari wameshaoana, inabidi kuvunja kwanza hayo mapatano, kama alivyosema mwinjilisti kwamba kuna maagano ambayo.
Haleluya, haleluya! Watu wa Makete, haleluya! Waliopendwa na Bwana, haleluya! Yes, mshangilie Bwana mahali ulipo. Haleluya, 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 haleluya. Yes, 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 yes. Nisikilize mahali ulipo. Wewe ambaye umekaa na kuomba usimame. Na kuomba usimame. Kama umekaa mtu yeyote simama, hata kama ulikuwa hujasimama. Simama. Ninakuomba usimame. Labda tu kama ni ule mgonjwa wa miguu sawa. Lakini kama ulikuwa umeweza kutembea kuja mpaka hapa, na mimi uponyaji upo. Haleluya. Ninaenda kuhesabu moja mpaka tatu. Walichokifanya hapo wenzetu tunafanya watu wote. Unasema haleluya, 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 thank God. Si kama tunaelewana? Wote tunafanya wote, hata aliyoko kule. Ndio. Shetani lazima atupate. Hamna namna nyingine. Shetani lazima apigwe. Apigwe. Haya, kwa ajili ya wote sasa. 1, 2, 3, shetani apigwe, twende. Ndio. Mahali hapo jiandae kumwabudu Bwana. Ninakuomba usikae, tunaenda kumwabudu Mungu. Na wakati watumishi watakuwa wanaabudu, mtumishi wa Mungu atakuwa anapanda madhabahuni. Kwa hiyo sio kuabudu tu. Hakikisha upo tayari kupokea kile kitu ambacho Mungu amekusudia siku ya leo. Jiandae kabisa moyo kwako. Usiwe umekuja hapa bure. Hakikisha unamwabudu Mungu katika roho na kweli. Neno la Mungu linasema waabudu halisi watamwabudu Mungu katika, hawatamwabudu katika mlima ile ambayo ilikuwa imezoeleka. Sijui milima gani hiyo ambayo watu walienda kuabudu. Mungu anasema watamwabudu katika roho na kweli. Kwa hiyo lazima uandae moyo wako ukamwabudu Mungu mahali ulipo. Usitazame kwa habari ya jirani yako, usimwangalie jirani yako. Wewe muangalie aliyekupa uhai kufika mahali hapa. Tunaenda kumwabudu Mungu mahali hapa.
Haleluya, haleluya.
Hakikisha unamwabudu Mungu katika roho na kweli. Usifikiri uliotoka nayo sijui wapi. Wewe mtazame aliyekuleta mahali hapa, ukamwabudu katika roho na kweli. Haleluya. Andaa moyo wako sasa. Andaa moyo wako sasa.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunakwenda kunyenyekea mbele za Mungu, kumwabudu Bwana. Na kumwabudu Bwana. Tujishushe mbele za Mungu ili apate kutufundisha kile ambacho amekusudia siku ya leo. Haleluya. Bwana Mungu, ninakuja kwako, unifanye kama upendavyo. Bwana Mungu,
Bwana Mungu, ninakuja kwako, unifanye kama upendavyo.
Mbele zake jioni leo, ninajua umeuandaa moyo wako kwa ajili ya kukutana na Bwana. Tunatamani tumwambie Mungu akutane na sisi katika madhabahu hii. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tunatamani tumwambie Mungu mazingira yakawe rafiki yetu ya kutupa kile alichokikusudia jioni ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Simama mwambie Mungu tunatamani tuone uwepo wako katika jioni ya leo. Simama kwa miguu yako tumwambie Mungu tunatamani tumuone. Simama kwa miguu yako. Bwana Yesu, asante kwa sababu ya watu hawa. Ninatamani e Bwana ukawasemeshe kile ulichokusudia. Anga likatulie likanyamaze kimya kwa ajili ya watu wako wasikie kweli yako Mungu aliye hai. Anga likanyamaze kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai. Kila mamlaka iliyo kinyume na mapenzi ya Mungu ikanyamaze kimya. Mungu akatusemeshe katika madhabahu hii kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai, kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai. Asante Mungu kwa maana peke yako unastahili heshima. Jitukuze e Bwana katika madhabahu hii. Kila mwenye pumzi aseme amen. Kila mwenye pumzi aseme amen. Hebu mshangilie Mungu kwa makofi. Shangilie Mungu kwa neema aliyokupa na kibali. Asante, asante, asante Yesu.
Bwana Yesu asifiwe. Mbona mmenuna? Bwana Yesu asifiwe. Amina. Praise team, hebu msogee kidogo hapa. Nitaimba siku ya fulani leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Mimi siku ya leo naona ni siku ya furaha. Na najua ni siku ya wokovu ambayo Bwana
Utukufu wa Bwana unashuka.
Siku ya furaha ni leo. Wakati wa wokovu ni sasa.
Ndugu yangu furahi, hata mimi nafurahi. Utukufu wa Bwana unashuka.
Utukufu.
Utukufu apewe Bwana aliyepokea mamlaka. Asifiwe Bwana Yesu, milele ndiye Bwana. Utukufu apewe Bwana aliyepokea mamlaka. Asifiwe Bwana Yesu, milele ndiye Bwana.
Haleluya! Kama mzima piga makofi pale ulipo. Hii ni siku ya furaha ambayo Mungu wa Israeli, Bwana aliye kweli, anaenda kuachia wokovu mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama umenielewa vizuri. Tumesema ya kwamba siku ya leo ni ya furaha kwa sababu Bwana anaenda kuachia wokovu katika ardhi hii. Sema amen. Sikiliza nikwambie, hata kama shetani alijidai mjanja, wakati wake umefika. Watu wa Makete msikate tamaa, kwa sababu Yesu anawapenda. Hebu piga makofi. Nataka kusema kama Roho Mtakatifu atakavyoniongoza. Nataka mama unisikie, nataka baba unisikie, kijana, mtoto. Mungu anataka kusema na wewe, lakini nimekuambia ukae nini? Kaa mkao nini? Hakuna. Amina, tunaomba tukae.
Hallelujah.
Basi heshima na adhama zina yeye Mungu wa Israeli ambaye ametufikisha siku hii ya leo, maana ni neema ya ajabu, hatukustahili, si kwa matendo yetu mema ambayo tumeyatenda, au kwamba tu wazuri sana watu wa Makete. Bwana Yesu asifiwe sana. Afu mimi ni mwalimu, nikiona unasumbua sumbua na kuangalia. Bwana Yesu asifiwe. Umekuja hapa unatulia kwenye uwepo wa Roho Mtakatifu, unasikiliza neno, acha kuzubazuba na kutangatanga, mara ugeuze kichwa huku mara huku. Kaa vizuri usikilize ambacho Mungu anataka kusema siku ya leo. Amen. Kama ulikuja kushangaa ndugu yangu, naomba uende huko ndani ukakusaidia, afu utarudi tena hapa. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Sasa nataka kuzungumza kwa habari ya Somo ambalo linahusu kuzijua kazi za Mungu na shetani katika ulimwengu ambao tuko. Bwana Yesu asifiwe. Kazi za Mungu na shetani katika ulimwengu ambao nini tuko. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu anaishi mbinguni hapa apunge mkono hivi? Si wote tunaishi wapi? Duniani. Bwana Yesu asifiwe. Lakini katika dunia hii kuna falme mbili. Kuna ufalme wa giza na kuna ufalme wa nuru. Bwana Yesu asifiwe. Ufalme wa giza unaongozwa na shetani. Ufalme wa nuru unaongozwa na Mungu Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nataka nikuelekeze, maana hapa tunasema Mungu anakupenda, Mungu anakupenda. Mungu ni nani? Bwana Yesu asifiwe. Mungu ni roho. Nimesema Mungu ni nani? Mungu ni nani? Ni roho. Nikisema roho ninamaanisha kwamba ni nafasi au ni kitu ambacho kipo lakini hakionekani kwa macho ya kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Nikisema roho inamaanisha kwamba kitu kipo au nafasi fulani ipo katika sehemu ambayo haionekani kwa macho ya kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Nani kamwona Mungu hapa usoni? Fanya hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa katika mambo ya ulimwengu wa roho tunakuwa vitu hatuvioni kwa macho ya kawaida, lakini tunaviona kwa matendo na kazi zinazofanyika. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtumishi utanipeleka Warumi 1:20. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kama Mungu hatumuoni kwa macho, lakini tunamuona Mungu kupitia kazi anazozifanya. Lakini uko wakati ambao Mungu tutaenda kumuona. Bwana Yesu asifiwe. Ipo wakati tutaenda kumuona Mungu live bila chenga. Kama unaamini punga mkono hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtumishi nipeleke Warumi 1:20.
Warumi 1 mstari wa 20, neno la Mungu linasema, kwa sababu mambo yake yasiyoonekana tangu kuumbwa ulimwengu yanaonekana na kufahamika kwa kazi zake, yaani uweza wake wa milele na uungu wake, hata wasiwe na udhuru. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa tangu zamani havionekani kwa macho, lakini kwa kazi ambazo zinatendeka. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana hapa mtu kama yuko ni mgonjwa, tukisema kwa jina la Yesu mtu anapona. Bwana Yesu asifiwe. Tunatambua kwa nini? Kwa kazi ambazo zinafanyika. Umenielewa? Bwana Yesu asifiwe sana. Na katika dunia ambayo tunaishi tuna Mungu mmoja tu. Umenielewa? Tuna Mungu mmoja tu ambaye ni Yesu Kristo wa Nazareti. Ni nani? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tuna Mungu mmoja ambaye ni Yesu Kristo wa Nazareti. Na huyo Mungu yuko katika nafasi tatu. Kuna Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nataka nikupeleke nikwambie kwa habari ya Mungu, kazi anazozifanya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kazi ya kwanza ambayo Mungu alianza kuifanya katika ulimwengu ambao tunaishi ni uumbaji. Ni nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Ukimwona kunguni kule chumbani kwako, ujue aliyeumba ni nani? Unapojiona wewe mwanadamu, aliyeumba ni nani? Ukiangalia milima unayoiangalia, ameumba nani? Kuna mtu aliumba mwingine? Kama unamjua nyosha mkono. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sifa ya kwanza ya Mungu ni muumbaji. Hivi vitu vyote unavyoviona duniani, vyote vinavyopendeza, vyote vinavyoenda angani, vyote vinavyotembea baharini, aliyevitengeneza ni nani? Nashukuru kama tunaelewana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kazi nyingine ya Mungu ni kuokoa watu wake. Ni kufanyaje? Kuokoa watu wake. Tupo katika ulimwengu ambao tunakaa, kuna mambo mengi ambayo tunakutana nayo, na katika dunia hii mfalme anayetawala ni mfalme wa giza. Maana alishushwa, aliletwa hapa duniani, yuko anatawala, lakini yuko ambaye ni zaidi yake, ambaye ni Mungu. Sasa Mungu kazi yake nyingine anayefanya ni kulinda watoto wake. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwepo ndani nikasikia kuna mtu kaimba akasema uchungu wa mtoto wa mwana na ujua mama. Bwana Yesu asifiwe. Uchungu wa mtoto anayejua ni mzazi.
Unanielewa? Yaani ukitaka kujua hata kama mtoto ni taila, lakini akiwa mbele ya baba yake na mama yake anaonekana kuwa ni wa thamani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa Mungu, kwa sababu alituumba kama tunavyoonekana. Kama unavyojiona mnene ni Mungu kakuumba. Mwembamba, mfupi, mweusi, sura ulionayo aliyekuumba ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo katika nafasi ambayo uko ni Bwana amekutengeneza. Kwa hiyo kazi anayoifanya Mungu ni kukuokoa katika dunia ambayo tunakaa. Bwana Yesu asifiwe. Nimekuambia katika ulimwengu wa roho kuna vitu vingi, na ndio maana utakuta kuna watu wanaumwa, wengine wana mapepo, wengine maisha yao ni magumu, lakini kwa sababu Mungu aliumba, anafanya kazi ya kutetea watoto wake. Bwana Yesu asifiwe. Anafanya kazi ya kufanyaje? Anatetea watoto wake. Bwana Yesu asifiwe. Sitakwambia kazi ziko nyingi, lakini kazi nyingine ambayo Mungu anayo ni anaandaa makao. Bwana Yesu asifiwe. Hapa duniani hapa unapopaona wewe, angalia nyasi zilizopo, angalia spika unazoziona, angalia minara yote. Hapa sisi duniani tunapita tu. Bwana Yesu asifiwe. Usikae ukajifariji fariji ukajiona pengine hii dunia ni ya kwako, unajidanganya. Hii dunia ipo tu kwa wakati mdogo sana, lakini Bwana Mungu wa Israeli kazi anaoifanya, anaandaa makao ya milele. Bwana Yesu asifiwe. Anaandaa makao ya nini? Iko siku nataka nikutafakarishe kwanza. Hivi ushawahi kujua mtu akifa anaenda wapi? Mtu akifa anazikwa tu. Mtu akifa anazikwa tu. Baada ya pale kinachoendelea ni nini? Bwana Yesu asifiwe. Nitakupeleka baadaye, lakini kwa sababu Mungu anaenda anaandaa makao katika eneo ambalo alikusudia, ili kwamba wale waliomtii, wale waliofuata aliokuwa anataka wakaishi naye. Bwana Yesu asifiwe. Na haya makao tunaenda kuyarithi. Bwana Yesu asifiwe. Kama tunavyojua, mtu huwezi kurithi kitu mpaka mtu aliyekuwa anacho amekufa. Bwana Yesu asifiwe. Katika familia nyingi kwa jamii za Kitanzania ninazozifahamu, kama baba akifa basi ndio kunakuwa na urithi wa mali kwa watu wengine, lakini kama yupo huwezi ukarithi. Bwana Yesu asifiwe. Alikuja Yesu Kristo duniani akafa pale msalabani. Alipokufa akasema, ngoja nikaandalie makao ambayo tutaenda kuyarithi watoto ambao tulimtii Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ni kazi ambayo pia Mungu anaifanya ya kuandaa makao. Bwana Yesu asifiwe. Ona nyasi nyasi hizi, lakini makao Mungu anaenda kuandaa. Ndugu yangu, taili hizi za kwako zinazong'aa kule nyumbani cha mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Pengine unajiona wewe Makete hapa nyumba yako ndo funiko. Wewe nakwambia kuna dhahabu kule kuna kuandaliwa. Bwana Yesu asifiwe. Na kule kila mmoja ana nafasi ya kwenda. Bwana Yesu asifiwe. Kwenda kwenye makao ambayo Mungu ameenda kuandaa, kila mmoja ana nafasi, lakini kwa wale watakaotii. Bwana Yesu asifiwe. Nadhani unanisikia. Kwa wale watakaofanyaje? Watakaotii. Na ndio maana neno la mkutano linasema mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi. Bwana Yesu asifiwe. Tutaanza kufaidi hapa duniani, alafu tukitoka hapa tunaenda kufaidi na wapi? Kule mbinguni ambako Mungu ameenda kuandaa hayo makao. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nataka nikupe sifa za Mungu wangu. Uko tayari? Mungu wangu aliye hai, Mungu ana upendo. Bwana Yesu asifiwe. Tena anakupenda pasipo sababu yoyote. Sisi wanadamu tunapendana, pengine ukamwona pengine mtu ana pesa. Watu wengi duniani wanawapenda watu kwa sababu wana pesa. Wako watu duniani wanawapenda watu kwa sababu ni wazuri wa sura. Lakini Mungu wetu haangalii uwe wa namna gani, uwe wa staili gani. Mungu anakupenda jinsi ulivyo. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana anafanya kila juhudi, na ndio maana sisi ametutoa Morogoro kutuleta hapa ili kwamba upendo wake udhihirishwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kama unanielewa fanya hivi.
Tena ya Mungu wangu, Mungu wa Israeli ni mponyaji. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nikwambie, tatizo la watu tunakuwa tunakosa imani. Wako watu wanaumwa ukimwi, wanazunguka, wanaenda hospitalini, wanapewa ARV, wanakunywa kila asubuhi, ni dozi ndefu sana. Lakini watu wanaoenda kwa imani, akiwa na ukimwi anaenda mbele za Mungu aliyemuumba, si anajua mwili wake Bwana. Akifika pale anamwambia Mungu, nimekuja mbele zako, nina madhaifu haya, ninaomba uniponye. Na anakuambia huyo mtu anaishi. Kwa sifa ya Mungu wangu ni mponyaji, iwe kansa iwe nini, Mungu wangu anaweza. Hata kama madaktari wote wakisema hawawezi, yuko Mungu aliyotengeneza mwili, anajua. Madaktari wakwambia na mifupa mingapi, wao walikaa wakaanza kuangalia uumbaji wa Mungu, lakini Mungu anajua kila kitu ambacho unacho ndani yako, na ndio maana anasema ya kwamba Mungu wangu ni mponyaji, ila wanaoponywa ni wale wenye imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu wangu aliye hai ni Mungu wa utaratibu. Bwana Yesu asifiwe. Ili ufaidi mambo ya Mungu, Mungu wa Israeli, Yesu Kristo wa Nazareti, Yesu Kristo wa Nazareti, lazima ufuate utaratibu wa kwake. Bwana Yesu asifiwe. Usizani yani ukikaa tu kwenye mazingira ya kawaida pasipo kufuata utaratibu wake, ndio anakupenda na kuangalia. Kuna vitu vingine utakuwa upati kwa sababu ufuati utaratibu. Nimesema ufuati nini? Utaratibu. Utaratibu ni kama mpangilio. Kuna mpangilio Mungu ambao ameandaa kwenye maisha ya kila mmoja, awe baba awe mama awe mtoto, mpangilio kila mmoja ameandaliwa. Kwa Mungu wetu mwaminifu, hata alivyotuumba, ukiangalia vitu vyote hivi inaonyesha kwamba Mungu wetu ni wa utaratibu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu wangu pia ni Mungu mwenye fadhili. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Mungu anafadhili, Yesu Kristo anafadhili katika maeneo yote unayokaa. Mungu anafadhili hata iwe katika maeneo magumu. Mungu ni mwenye fadhila kila wakati. Bwana Yesu asifiwe sana. Ziko nyingi sana sifa za Mungu, siwezi nikazielezea hapa zote, ni nyingi sana, zingine hazielezeki. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nataka nianze hapa. Kwa nini Mungu alikuumba? Bwana Yesu asifiwe. Hivi ushawahi kujiuliza kwa nini umeumbwa? Mungu alikuumba kwa kusudi moja, ili umwabudu. Bwana Yesu asifiwe. Ili ufanyaje? Kuna wengine hawasemi. Ili ufanyaje? Safi sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Mungu alikuumba mwanadamu ili umwabudu. Maana ya kuabudu ni kuheshimu taratibu za kimungu ambazo ameziweka. Bwana Yesu asifiwe. Maana ya kumwabudu Mungu ni kumtumikia Mungu katika mazingira anayokuweka. Bwana Yesu asifiwe. Maana ya kumwabudu Mungu ni kuwa na ushirika na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tunaposema ushirika ni kama mpatano fulani hivi. Kuna mashirika mengi tunayo. Tunasema ushirika, kuwa pamoja, kuwa pamoja. Kwa Mungu alikuumba ili afurahie kiumbe chake, lazima muwe pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nimesema kwamba Mungu alikuumba ili ufanyaje? Safi sana. Bwana Yesu asifiwe. Mwanadamu yeyote ambaye ameumbwa na Mungu ameumbwa kwa kusudi. Ameumbwa kwa nini? Kwa kusudi. Hamna mtu ambaye amekuja hapa duniani kwa hasara tu. Kila mtu ameumbwa kwa kusudi. Lakini Mungu anachotaka ni wewe utimize mapenzi ya kwake. Bwana Yesu asifiwe. Anataka utimize nini? Mapenzi ya kwake. Nikisema mapenzi ya Mungu inamaanisha ni kufanya vile vitu ambavyo Mungu anataka tu. Mmenielewa? Ufanye vitu ambavyo anataka Mungu tu. Hata kama kuna vya duniani vipo, lakini unatakiwa kufanya kile kitu ambacho Mungu anataka. Bwana Yesu asifiwe. Kama ilivyokuwa kawaida, hata kama wewe ni mama nyumbani na baba, lazima kama una mtoto wako unamwambia hivi, kuja hapa nyumbani ni mwisho saa 12 kamili jioni, si ndio? Au mnaachia toke usiku hata nje saa 4 saa ngapi? Si mnaweka utaratibu? Wakina mama wengine mnawapangia kabisa kwamba kama ni binti yangu huwezi kwenda shule asubuhi mpaka uoshe vyombo, si ndio? Kwa sababu wewe si ndio umemzaa. Kwa Mungu yeye ndo amekuumba. Kwa Taratibu na sheria ambazo aliziweka. Bwana Yesu asifiwe. Hayo ndio tunaita mapenzi ya nani? Ya Mungu. Kufanya vitu vile ambavyo Mungu amekuagiza tu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama uko pamoja nami punga mkono hivi. Sasa mapenzi ya Mungu yanatimizwa kwa kufuata amri zake. Kwa kufuata nini? Amri zake. Amri ni taratibu ambazo zimefanyaje? Zimewekwa. Bwana Yesu asifiwe. Na aliweka hivyo kwa kusudi maalum, kwa sababu kama Mungu ameenda kuandaa makao ambayo ni ya wana wake, ambao wanatakiwa kwenda kule ni wale wanaofuata amri zake tu. Bwana Yesu asifiwe. Wewe hata mama mwenyewe nyumbani unajua mtoto mtiifu nyumbani huwa anapokea zawadi nyingi sana kuliko mtoto mtukutu, si ndio? Au nimesema uongo? Bwana Yesu asifiwe sana. Ni mara nyingi sana anatokea kwamba watoto ambao wanakuwa watiifu wanakuwa wanapewa zawadi sana nyumbani. Sasa Mungu naye akasema.